Familia, walezi, wazazi au walezi inabidi wafanye nini? Kwa hiyo inabidi wajipange, yani kile chakula ambacho kinapatikana inabidi kwamba wajipange, waone vipi wataweza kula kile chakula ili kuweza kutosheleza mahitaji ya lishe. Au kitu kingine, kile kinachopatikana. Tunajua kwamba kwenye jamii zetu nyingi au makabila unakuta kwamba kuna mtindo kwamba wamezoea wao wanachukulia kwamba chakula ni zao fulani tu. Kwa mfano unakuta katika jamii fulani wamezoea labda kula ndizi, wengine wamezoea kula wali, wengine wamezoea kula mahindi. Sasa ukiwaletea chakula tofauti na kile walichokizoea, unakuta kwamba inakuwa ni shida kwao kula. Kuna madhara kweli yanayoweza kujitokeza katika upande wa lishe kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kama sote tunavyofahamu, tunafahamu kwamba ili mtu aweze kupata chakula, chakula anakula, akishakula ndio anaweza kuwa na hali nzuri ya lishe. Sasa tunajua kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yanaathiri hata upatikanaji wa chakula. Tunafahamu kwamba ili chakula kiweze kupatikana, mkulima anahitaji kulima. Akishalima, ili chakula kiweze kumea kinahitaji mvua. Sasa unakuta kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yanaingilia mchakato mzima wa upatikanaji wa mvua. Nafikiri hivi karibuni tunashuhudia kabisa kuna hali ya ukame sehemu nyingi nchini kwetu, hata kwa majirani zetu Kenya tunakuta kwamba wanalalamika kumekuwa na upungufu mkubwa sana wa vyakula, na hata katika nchini kwetu hapa tunakuta kwamba kutokana na haya mabadiliko ya hali ya hewa mvua hazijanyesha vizuri inavyotakiwa, kwa tumekuta kwamba tunaona kwamba kuna upungufu wa vyakula. Sasa huu upungufu wa vyakula unakuta kwamba unasababisha bei ya vyakula, kumekuwa na mfumuko mkubwa wa bei ya vyakula. Tunakuta kwamba hivi karibuni bei ya vyakula imekuwa kubwa no, lakini kama kungekuwa na mvua ya kutosha, kusingekuwa na mabadiliko ya hali ya hewa, yani mvua ingekuwa ya kutosha, bila shaka wakulima wangevuna vizuri. Kwa hiyo mazao yangekuwa mengi, kwa hiyo bei ya vyakula zingekuwa nzuri. Kwa hiyo unakuta kwamba mabadiliko ya hali ya hewa kwa sababu yanaathiri uzalishaji wa chakula, kwa hiyo moja kwa moja unakuta kwamba masuala mazima ya lishe lazima yataathirika, kwamba tunavyojua kwamba mwili haujengwi kwa tofali, mwili unajengwa, unahitaji mtu ale chakula, akishakula chakula ule mchakato mzima kuanzia chakula kinavoliwa mpaka kinavyokuja kufanya kazi katika mwili ule, kwa ndio tunasema ile ni lishe. Kwa hiyo moja kwa moja mchakato mzima wa lishe unakuta kwamba unaathirika. Lakini vile vile tunataka kujua nini wanapaswa kufanya familia, wazazi au walezi kuhusu madhara yanayoweza kujitokeza kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa au tabia ya nchi katika sekta ya lishe. Familia, wazazi au walezi nini hasa wanatakiwa kufanya? Kwanza kabisa ni kujipanga. Kwa hiyo kama tulivyoona kwamba hali ya hewa inaathiri masuala mazima ya lishe. Kwa hiyo unakuta kwamba familia, walezi, wazazi au walezi inabidi wafanye nini? Kwa hiyo inabidi wajipange, yani kile chakula ambacho kinapatikana inabidi kwamba wajipange, waone vipi wataweza kula kile chakula ili kuweza kutosheleza mahitaji ya lishe. Au kitu kingine, kile kinachopatikana. Tunajua kwamba kwenye jamii zetu nyingi au makabila unakuta kwamba kuna mtindo kwamba wamezoea wao wanachukulia kwamba chakula ni zao fulani tu. Kwa mfano unakuta katika jamii fulani wamezoea labda kula ndizi, wengine wamezoea kula wali, wengine wamezoea kula mahindi. Sasa ukiwaletea chakula tofauti na kile walichokizoea, unakuta kwamba inakuwa ni shida kwao kula. Kwa mfano unakuta kwamba wanaweza kuletewa, tuseme kwamba wanaweza kuletewa mtama, wanaweza kuletea uwele, wakaletewa muhogo, lakini wao kwa sababu walishazoea kula aina fulani ya chakula, wao ndio wanachukulia kwenye jamii hicho ndio ni chakula chao. Lakini sasa yametokea mabadiliko ya hali ya hewa au tabia ya nchi. Sasa katika sekta ya lishe Tunaasa nini familia zifanye? Kwa hiyo familia lazima ziweze kula kile chakula kinachopatikana kwa wakati ule, na sisi tunakuwa tunasisitiza kwamba jamii au familia au wazazi lazima wale, tunasema mlo mchanganyiko. Sasa unaposema mlo mchanganyiko, ni maana unapata kutoka kwenye vyakula vya makundi mbalimbali. Sasa ina maana kwamba wewe kama unachukulia chakula ni aina fulani, kwa hiyo ina maana kwamba lile kundi jingine ambalo wewe hujazoea huwezi ukala kile chakula. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba familia, wazazi au walezi wafanye nini? Tunasema kwamba wajipange ili kuweza kula chakula kinachopatikana kwa wakati huo ili kuweza kukidhi mahitaji yao ya lishe. Tunakwenda kwamba ushauri kwa wadau mbalimbali katika kuhakikisha lishe inaimarika kwa kuzingatia mjibu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, yani TMA. Tunaona hivi karibuni imeonyesha katika msimu wa mvua kuanzia mwezi Novemba 22 hadi Aprili 2023 kutakuwa na mvua za wastani hadi chini ya wastani katika mikoa mingi ambayo inazalisha chakula kwa wingi. Sasa ushauri kwa wadau ni nini? Wadau kama wadau tayari tumeona mamlaka ya hali ya hewa imeshatoa mwelekeo huo kwamba kutakuwa na mvua ambayo itakuwa iko chini ya viwango. Kwa hiyo wadau wafanye nini? Kwanza kabisa kama nilivyosema kwamba lishe kama lishe tunashauri kwamba wananchi wale chakula mchanganyiko kutoka katika makundi mbalimbali. Sasa hayo makundi mbalimbali ya vyakula tunajua kwamba yanapatikana kutokana na nini? Kulima. Kwa hiyo wadau mbalimbali inabidi washauri hawa wadau walime vyakula ambavyo vinafanya nini? Vinahimili ukame. Tunajua kwamba kwa mfano unakuta kwamba kuna mtama, kuna uwele, kuna viazi, kuna mihogo. Hivi vyote unakuta kwamba vinahimili ukame, au kuna mahindi. Kwa hiyo kuna mazao ambayo hayahitaji mvua kwa wingi na yanakomaa kwa muda mfupi. Kwa hiyo ushauri kwa wadau mbalimbali katika kuhakikisha lishe inaimarika ni kwamba wahakikishe kwamba jamii au taifa lina wakulima wanazalisha vile vyakula ambavyo havihitaji mvua kwa wingi, kwa sababu wenzetu hawa wa hali ya hewa wameshasema kwamba mvua zitakuwa chini ya kiwango, hatutapata mvua nyingi za kutosha. Kwa hiyo wadau mbalimbali lazima wawashauri wakulima, kwa sababu tunaenda kwenye msimu wa kilimo. Kwa hiyo maana kwamba wakilima vile vyakula ambavyo vinahitaji mvua nyingi au vinakomaa kwa muda mfupi, ina maana kwamba hatutapata mazao ya kutosha. Kwa hiyo wadau mbalimbali wanaohusika na masuala ya kilimo, kuwashauri wakulima, basi wawaelekeze wakulima waweze kulima vyakula ambavyo havihitaji mvua kwa wingi, ambavyo vinakomaa kwa muda mfupi. Lakini tusiache lile lengo letu kwamba tunataka jamii au hawa wakulima wapate mlo kamili. Sasa katika kuelekeza hivyo vyakula vinavyohitaji muda mfupi kukomaa, waangalie katika kulima mazao mbalimbali ili huyu mkulima aweze kupata mlo kamili. Sio tu tunawashauri tu labda walime mtama peke yake, walime mihogo peke yake, walime mahindi peke yake. Unakuta kwamba hii iliko katika kundi moja ile mizizi, nafaka na ndizi, lakini tunataka wazingatie waweze kulima lile kundi la mikunde, lakini tunataka vile vile mboga mboga. Sasa swala la mboga mboga tunasema hapa kuna bustani, kuna bustani ambazo huwa hazitumii maji mengi, lakini zinaweza zikalimwa sehemu ya nyumbani. Kuna bustani tunasema bustani za viroba. Hii bustani ya viroba jamii au kaya familia inaweza kalima pale pale nyumbani. Unakuta kwamba yale maji ambayo wameoshea vyombo au wamedekia nyumba, baada ya kuyamwaga yale maji unakuta kwamba wanaweza kumwagilia hicho kiroba. Wengine wanatumia hata makopo, wengine wanatumia hata madebe, lakini unakuta kwamba ile ndoo. Kwa hiyo hiyo bustani inakuwa pale pale eneo la nyumbani, lakini haihitaji maji mengi, kwa sababu tunasema kuna mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo tunajua kwamba maji yatakuwa kidogo. Kwa hiyo kwenye swala la hili, swala la mboga mboga, hawa wadau wanaweza kuwaelimisha jamii iweze kulima bustani zinazoweza kulima pale pale sehemu wanapokaa ambazo hazihitaji maji mengi. Kwa hiyo utakuta kwamba mwishoni kama sisi wataalamu wa lishe, jamii itaweza kupata vyakula kutoka kwenye makundi yote, kwa hiyo kupata mlo kamili kama sisi wataalamu wa lishe tunavyoshauri. Lakini mwisho kabisa, wito kwa jamii katika kuhakikisha Wanaendelea kuzingatia lishe bora. Sasa sisi kama wataalamu wa lishe tunajua kwamba kweli kuna mabadiliko ya hali ya hewa kama tulivyoona yanaathiri moja kwa moja lishe yao. Sasa sisi tunachoasa kwamba pamoja na mabadiliko hali ya hewa, tunawaasa kwamba jamii iendelee kuzingatia kula mlo kamili. Unaona, sasa huo mlo kamili wataupataje? Kwa sababu tayari kuna mabadiliko ya hali ya hewa. Kwanza kabisa kama nilivyosema, wanaenda walime vile vyakula ambavyo vinaendana na haya mabadiliko ya hali ya hewa. Tunajua kwamba mvua inakuwa pungufu. Sasa tusing'ang'anie kulima yale mazao ambayo yanatumia muda mrefu au yanahitaji mvua kwa wingi. Kwa hiyo wafuate ushauri wa wataalamu wa kilimo kulima yale mazao ambayo yanatumia muda mfupi, unaona, lakini mazao mbalimbali, lakini yanahitaji vile vile mvua chache. Lakini vile vile wale wenzangu ambao labda waliuza mazao yao wakapata pesa, zile pesa wasitumie vibaya. Watumie kwa uangalifu. Sio pesa tu, hata mazao. Unakuta kwamba wengine tayari walishavuna yale mazao, tunasema yale mazao watumie kwa uangalifu. Watumie zile pesa kwa uangalifu ili waweze kwenda kununua vyakula vingine ambao wao hawana uwezo wa kulima. Lakini kitu kingine kama nilivyosema, wanaweza kulima hizo bustani ambazo hazihitaji maji mengi, kama hizo bustani nimesema za viroba, wanaweza wakatumia labda ndoo, wakatumia makopo na vitu vingine kama hivyo, wanalima pale pale nyumbani. Kwa hiyo unakuta kwamba wanaweza kupata mlo kamili. Lakini kitu kingine sawa, tunasema kwamba huyu mkulima amelima, anataka faida, kwamba kwa katika muda mrefu hali yake ya kiuchumi imekuwa ni ngumu. Lakini vile vile tuweze kuangalia kwamba kama jamii ilikuwa imezoea sana kuuza haya mazao walionayo, unakuta sasa hivi kuna soko huria, kwamba hata watu kutoka nchi jirani wanakuja kununua mazao hapa nchini. Sasa unakuta hiyo hali imesababisha kwamba bei ya vyakula imekuwa ngumu, kwa sababu unakuta hapa nchini hakuna chakula hakipo cha kutosha, kwa hiyo kimesababisha bei imepanda juu. Kwa hiyo vile vile jamii tunaiasa kweli fedha ni nzuri, lakini waweze kuangalia kwamba je, utauza utapata fedha, lakini je, chakula kikiisha utapata wapi? Kwa hiyo utakuta kwamba utaenda kuwa na njaa, ukishakuwa na njaa utaingia kwenye yale matatizo ya kupata utapiamlo, matatizo ya afya kwa ujumla. Kwa hiyo utakuta kwamba umepata hela lakini umeingia kwenye matatizo mengine ya kupata utapiamlo au ya kuingia kwenye njaa. Kwa hiyo jamii itumie chakula vizuri, vile vile izingatie hicho kilimo, kulima mazao ambayo yanakomaa kwa muda mfupi, hayahitaji mvua kwa wingi, lakini vile vile wanaweza kulima hizo bustani za majumbani ambazo hazihitaji kutumia maji mengi.